Jumuika na waumini katika kanisa la Full Gospel Church eneo bunge la Mwingi alikojiunga na Kalonzo Musyoka kwa ibada ya kanisa na hafla ya kuchangisha pesa za kukamilisha ujenzi huo. Kenyatta alichukua fursa hiyo kusisitiza kuwa yeye bado yuko Azimio, huku akiwataka Wakenya kujiunga na kutokubali siasa za kuigawanya nchi kwa misingi ya kikabila.
You can't keep the president waiting.
Akihudhuria ibada ya kanisa Mwingi, aliyekuwa rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta ameikejeli serikali ya Rais Ruto kwa kutotimiza ahadi zake na kila wakati kuilaumu serikali iliyopita.
Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa ama mama akikataa kuzaa, oh, najua Uhuru ndiye amepitia haraka. Sasa mimi sijui, lakini tumezoea tu, tunayasikia inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani? Tangu ni kuwaombea amani.
Kenyatta leo ameshikilia kuwa yuko ndani ya Azimio huku akiwataka Wakenya kutokubali kugawanyishwa na siasa za kikabila.
Lakini nimeshukuru kuona vile viongozi wamekaa pamoja, kwa sababu mimi sifichi kusema ya kwamba pale ambapo mimi nasimamia, mimi najenga watu, mimi ni mwana Azimio. Na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, nitakaa na msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa, kuwa mtu ambaye anaweza kuaminika leo na kesho, sio mtu wa kuyumbayumba namna hii namna hii namna hii. Hiyo sisi hatuko hapo. We are where we are to stay and we are proud of it, and we are hopeful of a bright future for pahali tuko.
Viongozi walioambatana na Kenyatta walilaumu serikali kwa gharama ya juu ya maisha huku wakiitaka serikali kuwajibika.
Na kazi ya kiongozi sio kujitetea tumbo yake. Kazi ya kiongozi ni kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na pahali ambapo tunakosea ni wakati viongozi wanatetea tumbo zao, wakati viongozi wanatumia vyeo kujitetea wenyewe.
Brian Mwai, Look Up TV.